Mama Samia, naomba kwa heshima na taadhima nikupe habari za jimbo la Mwibara. Mama Samia, jimbo la Mwibara ni jimbo ambalo linakupenda kwa sababu unawapenda. Na leo Mama Samia ungeenda Mwibara kule, watu nyomi walikuwa wanakusubiri hivi. Samia oye! Na ndio maana Mama Samia wengine unawasikia hapo wanasema sindika na Samia, sindika na Samia. Yaani kule wao wanasema tunatamba na Samia, tunasindika na Samia. Mama Samia, naomba niongelee mafanikio makubwa ambayo yamefanyika katika jimbo la Mwibara kwenye awamu ya 6 ukiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia, wana Mwibara waliokuwa wanadhani kuna kitu kinaitwa nguvu ya soda wamekuja kuthibitisha kupitia kwako kwamba Mama Samia sio nguvu ya soda kwenye maendeleo ya wananchi. Kwa nini Mama Samia sio nguvu ya soda? Mwanzoni walidhani unatania. Umetuletea shilingi bilioni 25 na milioni 900. Na miongoni mwa fedha ulizotuletea Mwibara zimeweza kutuletea maendeleo kama ifuatavyo. Mama Samia, ulituletea fedha shilingi bilioni 4 tukajenga jengo la ghorofa la halmashauri ya wilaya ya Bunda na sasa limekamilika, wananchi wanapata huduma kwenye halmashauri. Nani kama Samia? Kana kwamba itoshi, kana kwamba itoshi, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia umetujengea VETA ya wilaya inajengwa jimbo la Mwibara na sasa iko 60% kukamilika. Nani kama Samia? Kana kwamba itoshi, umetujengea sekondari 4. Sekondari ya kwanza ni ya mfano ya high school ya mkoa Mara, imejengwa ndani ya jimbo la Mwibara. Nani kama Mama Samia? Umeleta milioni 184, umejenga shule ya sekondari Kasuguti, shule ya sekondari Sunsi, shule ya sekondari Makwa, shule ya sekondari Nyamihoro. Nani kama Mama Samia? Kana kwamba itoshi, tulikuwa na barabara ya lami kilomita 50. Umeleta fedha, umetuheshimisha, na hiyo barabara imemalizika kutoka Kisorya hadi kule Nyamuswa. Watu wanajidai, nani kama Mama Samia? Kwenye sekta ya afya ndo usiseme, umeongeza upatikanaji wa dawa kwenye vituo vya afya, tumeongeza vifaa tiba na umetuongezea kituo cha afya kimoja cha Isanju. Sasa hivi wananchi wanapata huduma, wanapata huduma. Mgombea wetu kwa kweli jimbo la Mwibara umetutendea haki sana. Sisi tunakaa kando kando ya ziwa Victoria. Baada ya samaki kupungua ndani ya ziwa Victoria, wavuvi umetuletea boti, lakini umetuletea na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Nani kama mgombea wetu Mama Samia? Kana kwamba itoshi, umetuheshimisha sana. Umeweza kutujengea madarasa kwenye shule za msingi katika kipindi chako madarasa 78 na kwenye sekondari madarasa 163. Nani kama mgombea Mama Samia? Mheshimiwa Mama Samia, wananchi wa Mwibara wamesema wao safari hii watakupa kura za mafuriko kwa sababu umefanya kazi kubwa ambazo hawajawahi kuziona. Kwenye maji usiseme, tumekuwa na miradi miwili mikubwa ya maji imeweza kusambaza kwenye vijiji 14, na sasa kuna mradi mwingine wa maji ambao tunaamini kwenye dhana yako ya siku 100 Baada ya kuunda serikali utaanzisha gridi ya taifa ya maji. Tuna mradi mmoja ambao tumemaliza usanifu milioni 690. Tukuombe Mheshimiwa mgombea wetu, najua umeshafika Ikulu na wanamwibara wanasema tume inawachelewesha. Sasa hivi tungekuwa tumeshamaliza kutiki. Mgombea wetu oye! Kwenye kilimo umetuheshimisha sana, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa mbegu pamoja na madawa. Lakini kwenye kilimo, Mheshimiwa Mama Samia, wananchi wa Mwibara wameitikia kilimo ambacho ni mbadala wa mazao ya biashara. Sasa hivi wanalima dengu, wanalima choroko, wanalima mbaazi. Jambo hilo lisingewezekana kama zisingekuwa juhudi zako mgombea wetu wa CCM na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nani kama mama yetu Samia? Mheshimiwa mgombea wetu, najua mkutano huu ni wa kwako. Niende kwenye maombi machache ya wananchi wa Mwibara. Tarehe 29 tunaenda kupiga kura. Haya, tunyoshe mikono tarehe 29. Kura za Mama Samia kule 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 kule. Nyanyua mikono. Tarehe 29 tunakwenda kupiga kura za Mama Samia. Kila mmoja ukiamka asubuhi, pamoja na kwamba tunadhani tumeshashinda, lazima tuamke asubuhi, tuamshane, tuhamasishane, twende tupige kura nyingi kabisa kwa Mama Samia. Samia oye! Na sisi wagombea wa ubunge wa CCM mkatupigie kura, na sisi madiwani wa CCM wako pale tukawapigie kura. Naomba nikushukuru sana mgombea wetu kwa kazi kubwa unayofanya kuzunguka nchi nzima, na ndiyo maana kila unapopita basi wenzetu wanajua mama funga kazi anaingia. Asante sana mgombea wetu wa CCM.
Wanabunda hoye! Watu wa Bunda.